Yeah, man. It's like, it's kind of funny, but like it's just emotional. You know, feel man? It's like there's no way I can fight my little brother. You understand? Like, I don't fight back. You understand?
Harmonize na Marioo kama unajua ni moja ya wasanii ambao mpaka sasa hivi tunavyoongea wana collaboration mbili ambazo zimefanya vizuri kabisa katika soko la Bongo Flava, pia imefanya vizuri kabisa katika mtandao wa YouTube.
It's like you can tell how I inspire him, feel me? Because we don't follow each other, but he's the first one to see everything that I'm posting. You understand? I'm just trying to do my promo, feel me?
Sasa this time around Marioo aliamua kuposti kionjo cha nyimbo yake hiyo katika mtandao wa kijamii.
I'm just trying to promote a song that I'm dropping, though. He went straight and feel like I'm trying to attack him.
Kama unavyojua, soon Marioo anaelekea katika show yake kubwa kabisa pale Mlimani City, na ameahidi kwamba ya siku hiyo ndo ataachia ngoma yake hiyo ambayo kafanya na Harmonize ambayo ni kali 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 kupitiliza.
That's not for me. I'm too old for that shit. Especially this time, I got no energy fighting anybody. But he just shows me how inspired this nigga, you feel me? So it's like, because when
Kutokana na sheria za YouTube sikuweza kuiposti ngoma hiyo cause ina sauti, kwa hiyo inaweza kufanya mambo yakawa tofauti.
I introduced my name, Konde Boy from Harmonize, he was the first one to call himself Bunny Boy. I was like, it's good, you understand?
Lakini bwana, ukiingia katika Instagram page ya Marioo utaona ngoma hiyo ambayo kaiposti, na pia unaweza kusikiliza kionjo kile ukajua kwamba ngoma hii bwana lazima ikitoka iende mjini, na kile lazima moja ikitoka lazima isikilize vizuri cause ni ngoma ambayo ina melody, ina sauti kama unavyojua Marioo fundi, Harmonize fundi.
Good, you understand? When I opened it, my first studio, he went and opened his studio too. I was like, it's good, you understand? When I tried to go out of Record Rebel, he wanted to go out of Record Rebel too, but because he got no money to pay the label, you understand?
Sasa wote ni mafundi, wanajenga kitu fulani hivi kizito na kizuri.
I got video, but so it's like, it's funny for me, but it's good.
Endelea kutufuatilia, endelea kubaki na sisi kwa tunajua kabisa sisi ndio tunakuthamini, sisi tunakupenda, na maana tunakuletea exclusive news ambazo wewe unastahili kuzipata ndani ya Bongo Trend.
But my advice is, I feel you gotta use this time to donate money so you can pay your label, bro. Because if you don't pay this nigga on label, they'll fuck you up, my brother.
Usiondoke, baki na sisi bwana, au sio?
So don't fight. I'm your brother. One day my verse, you need my verse to save your life, bro. Like, I'm just your brother, and I'll keep inspire you, bro. I love you so much. Feel man. I think you just need a weed in your hair so you can calm down a little bit. Why don't you fight your brother? Stop that.